Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala ameyataka mashirika yasiyo ya kiserikali mkoani humo kutoa mafunzo kwa vijana juu ya namna ya kujiajiri wao wenyewe. Amezungumza hayo siku ya Julai 26 mwaka huu katika hafla ya tathmini ya utekelezaji wa mradi wa Kijana Kwanza unaotekelezwa katika wilaya tatu za Mtwara, Tandahimba na Masasi na mashirika ya Msoapo na Door of Hope Tanzania kwa ushirikiano wa IRC wakifadhiliwa na USAID. Hafla hiyo imefanyika katika ukumbi wa Tiffany Diamond hapa mkoani Mtwara. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV, watu wa field.
Nichukue fursa hii pia kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii na waendeshaji pia wadhamini wa mradi huu wa Vijana Kwanza kwa kutupa heshima nasi kuja kuungana nanyi katika mapitio ya utekelezaji wa mradi huu na kutoa mrejesho kwa kila mmoja mshiriki kwa namna yake hapa. Naomba nitumie jukwaa hili kuendelea kuwapongeza Door of Hope, IRC lakini na MSOAPO kwa kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia yale ambayo yalilengwa kwenda kwa vijana. Nitumie jukwaa hili pia kuzitaka asasi zote zinazofanya shughuli katika mkoa wetu wa Mtwara kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia mila, desturi na utamaduni, vile vile heshima ya Mtanzania. Shughuli zetu zozote tuzifanyazo katika maeneo yetu kwa asasi zote ni lazima zizingatie utu wa Mtanzania, zizingatie mila zetu, zizingatie utamaduni wetu na zizingatie desturi. Pia katika shughuli zetu kwa asasi zote katika mkoa wetu wa Mtwara ni lazima zijikite kwenye kujenga familia moja iitwayo Tanzania yenye uzalendo kwa taifa lao na kuzingatia amani na utulivu wa taifa letu. Pia tutekeleze majukumu yetu kulingana na andiko na maombi au ruhusa tuliyopewa na si vinginevyo. Katika kutengeneza majukumu yetu na kuwatengeneza vijana katika kubadilisha mawazo yao, tuwatengenezee uwezo vijana wetu au yale makundi tunayokutana nayo kujitegemea na kwamba kazi ndiyo msingi wa utu wetu. Niwapongeze katika mradi huu mlifanya wanasema needs assessment, kuona vijana wanafanya nini. Ninaomba asasi hizi zinazofanya kazi katika mkoa wetu wa Mtwara twende tuingie kwa vijana wetu huko waliko, tuangalie vijana au jamii yetu inahitaji nini, ili tujikite kule kama vile mradi huu ulivyoweza kufanya. Mfano, vijana wetu wanahitaji ajira. Karibia nusu ya Watanzania wa Mtwara hapa ni vijana, na vijana wanahitaji kazi, wanahitaji ajira. Ni kidogo, si kila mmoja anaweza kupata ajira serikalini. Tujikite, tunawasaidiaje vijana hawa kujiajiri wenyewe? Tunaweza tukaenda mbele zaidi sisi kama asasi tuangalie, okay, ili kijana labda aende shambani akafanye biashara ya kilimo cha mboga mboga ambacho anataka fedha, inapatikana fedha haraka haraka. Vijana bana wengi wanataka vitu vya haraka haraka. Sio unamwambia apande mti mmoja leo afu atakuja kuvuna baada ya miaka 6, anajiuliza sasa hapa katikati nitaishi. Kwa hiyo pamoja atafanya vitu vya muda mrefu, lakini wanahitaji vitu vya muda mfupi. Kwa mfano biashara za kilimo cha mboga mboga.
Kwa majina naitwa Jessica Mhagama, ni afisa utawala kutoka shirika la Door of Hope Tanzania. Mimi ni mtekelezaji wa mradi wa Kijana Kwanza ambao tunatekeleza kwenye wilaya tatu mkoa wa Mtwara. Mradi huu tumeweza kuwasaidia vijana kwa kuwajengea uwezo kwenye mambo mbalimbali, sana sana ni kubadilisha akili zao kutoka kwenye mawazo ambayo walikuwa wanayafikiria na kuweka kwenye mawazo chanya, hasa kwenye upande wa utawala bora na mashirikiano mazuri baina yao na serikali za mitaa katika maeneo yao wanayoishi. Mradi wetu tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, tumeweza kufikia malengo ambayo tuliyapanga na mabadiliko tumeyaona kwa vijana wengi ambao ni Vijana Kwanza tunawajengea uwezo pamoja na vijana wengine waliojengewa uwezo na Vijana Kwanza wetu.
Matokeo tumeyaona ni chanya na ni makubwa. Kwa hiyo tunashukuru mradi umeweza kubadilisha vijana walio wengi ambao tumewafikia moja kwa moja na ambao tumewafikia kupitia vijana wetu wengine.
Kwa majina naitwa Hamisi Mohamed Shirapi, natokea mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kata ya Mkuti, mtaa wa Sabasaba. Ni kijana kwanza, nimetokea Msoapo. Mimi kwa upande wa mwanamabadiliko, nimebadilika kiasi kikubwa kwa sababu kwanza mwanzo nilikuwa kijana ambaye siko karibu na serikali ya mtaa, lakini sasa hivi niko katika kujitoa katika serikali ya mtaa, lakini pia nakuwa karibu na serikali ya mtaa. Hapo mwanzo nilikuwa kijana ambaye sijitambui, kijana ambaye yani nilikuwa siaminiki, lakini sasa hivi baada ya kupata mafunzo ya Msoapo, kupitia mradi wa Kijana Kwanza, nimekuwa ni kijana mwana mabadiliko, na pia na kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa nafikiri pia nitachukua fomu ya kugombea wenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Kitunda. Mimi pia kwenye utatuzi wa migogoro nimeweza kutatua migogoro miwili kwenye mtaa wangu, mtaa wa Kitunda, kata Mkuti, kwa kuwapatanisha mgogoro wa mipaka baina ya mama mmoja na mama mwingine.
Kwa majina naitwa Stella Machibya, natokea halmashauri ya mji wa Masasi, kata ya Mkuti. MSOAPO imenisaidia kwanza, nimeweza kujiamini na kuongoza pia, maana katika uongozi wangu wa serikali za mitaa umeweza kuniamini. TASAF wamenipa mradi wa kuongoza watu 180 kujenga visima katika shule ya Mkuti. Kwa hiyo nasimamia visima viwili na vishaisha tayari. Na katika uongozi wa uchaguzi wa serikali za mitaa naenda kuchukua fomu kupitia ujumbe.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mradi huo umegusa jumla ya vijiji 52, kata 13, lakini vijana 402 wamefikiwa kwa namna moja ama nyingine. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati kutokea hapa kwenye hoteli ya Tiffany Diamond mkoani Mtwara. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.